Kuna tukio la ajali ya gari kuacha njia na kupinduka na kusababisha vifo na majeruhi. Ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 11 majira saa 3:40 katika eneo la Tuli, barabara ya Tabora Itigi, wilaya ya Tabora, manispaa mkoa wa Tabora, ambapo gari yenye namba SU 41476 aina ya Kamaz Lori mali ya bodi ya chuo cha wanyamapori Mwika Moshi ikiendeshwa na dereva mwanaume mwenye umri wa miaka 38 ambaye kabila yake ni Mpogoro na mkazi wa Moshi, likitokea Moshi kuelekea Katavi maeneo ya Inyonga kupitia Tabora. Lilikuwa limebeba wanafunzi wa chuo cha Mweka Moshi wapatao 40 wakiwa wanaenda kwenye mafunzo ya vitendo. Liliacha barabara na kupinduka na kusababisha kifo kimoja ambacho kilitokea kwenye eneo la tukio na baadaye majeruhi mmoja amefariki, hivyo kufanya vifo kuwa viwili pamoja na majeruhi saba na wote wanaume na wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kitete. Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva uliopelekea kushindwa kulimudu gari na kusababisha ajali hiyo.
Kamanda, dereva anaendeleaje na pengine ni hatua gani za kisheria ambazo mtamchukulia kwa sababu umetanabaisha ya kwamba ajali hii imesababishwa na uzembe wake?
Hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa dhidi ya dereva huyu ambaye amekamatwa. Ajali ambazo zinaepukika tuweze kuziepuka, na jeshi la polisi tutaendelea kuwa wakali kwa kuhakikisha kwamba tunaimarisha usimamizi wa sheria za usalama barabarani ili kuepusha matukio ya ajali ambayo yanaweza kusababisha vifo.